Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyihi sadiqul amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumrejeshea sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watazamaji wetu wapendwa wa chaneli yetu ya Kauthar TV 24 hours, karibuni tena katika kikao chetu cha kila siku ambavyo ni vikao vya kukumbushana, kuelimishana, kuzinduana juu ya masala yanayofungamana na dini yetu Alhanif, na ikiwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sisi tukumbushane, fadhakir fa inna dhikra tanfa'u lmuminin, kumbusha, kwa hakika ukumbusho una manfaa, unaleta faida, unazalisha manfaa kwa waumini, kwa wale watu waliotamka kalma ya la ilaha illa Allah huku wakifahamu maana yake, wakiwa na ilmu juu ya kalma hiyo na wakiwa na yaqini juu ya kalma hiyo na wakisadikisha kalma hiyo, wakikubali kalma hiyo, wakiwa na wakifuata kalma hiyo na wakiipenda hiyo kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Wapenzi watazamaji, kama bado hujapata kusubscribe channel hii, basi usichelewe wala usisahau kusubscribe, na ukivutiwa na ukipenda yale yaliyopo ndani katika maalumati mbalimbali, like na usipitwe kwenye section ya comment. Tuko kwenye kufundishana, tuko kwenye kukumbushana na kuzinduana. Allah sema kitabun anzalnahu ilaika litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah. Kitabun anzalnahu ilaika litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur biidhni rabbihim, kwamba hii Qur'ani ni kitabu ambacho tumekuteremshia wewe Muhammad alayhi salatu wassalam, kusudio lake litukhrija nnasa, ili waje kutolewa watu, kije kiwatoe watu, kitabu hicho kitumike kuwatoa watu mina dhulumat, kuwatoa watu kutoka kwenye giza la ushirikina, giza la ukafiri na giza la bid'a na khurafat, ila nuri, wapelekwe na kuelekezwa kwenye nuru ya Uislamu, nuru ya la ilaha illallah, biidhni rabbihim, tena kwa tafika huko kwa idhni ya Mola wao, mpaka Mwenyezi Mungu awakubalie. Wama tashauna illa an yasha Allah, akiwezi kuwa tunachokitaka sisi ila kila anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuko hapa kukumbushana, hatulazimishani, tunakumbushana. Tumetoka kwenye vikao vya shurutu takmili la ilaha illallah, shart saba shurut, sharti saba za kuikamilisha la ilaha illallah, ili la ilaha illallah iwe imara, iwe sawasawa, iwe barabara. Sharti hizo saba tulizungumzia na tukaleta tafsiri yake. Leo insha Allahu taala, moja kwa moja katika sehemu ya ba tunaingia kwenye shurut shahadatu anna Muhammadan rasulullah, sharti za shahada ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Ukishasema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, unatakiwa uwe na imani ipi? Unatakiwa uwe na ufahamu gani? Jambo la kwanza katika shahada ya kukubali kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza al-i'tirafu birisalatihi, al-i'tiraf birisalatihi, kuifahamu, kukubali utume wake, wa i'tiqaduha batinan fil qalbi, na kuwa na imani sahihi, i'tiqadi sahihi ya kwamba risala ya mtume ni haki, ni ukweli ndani ya moyo. Jambo la pili la usadikisho ya ukweli wa mtume juu ya risala yake, an-nutqu bidhalik, isibaki tu moyoni kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu na alichokuja nacho ni ukweli. An-nutqu bidhalik, mtu atamke wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wal-i'tirafu bihi dhahiran bil-lisan, na kujijulisha wewe wazi wazi kwenye ulimi wako kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na ni ukweli juu ya sala yake. Jambo la tatu, almutabaatu lahu, kumfuata mtume. Almutabaa, kumfuata kwenye kila hatua ambayo kwamba alizungumzia na alichokifundisha, uwe tayari kufuata. Bi an ya'mala bima jaa bihi min alhaq, kwamba utekeleze uyafanyie kazi yale ambayo mtume alikuja nayo katika haki, alikuja nayo ya haki, sio kwamba kuna mengine batil. Yale yote aliyofundisha kheri, uwe tayari kuyafanyia kazi. Mtume alayhi salatu wassalam alifundisha ibadati, akafundisha muamala wa kibiashara, akifundisha muamala baina ya wanandoa, akafundisha muamala katika malezi ya watoto, akafundisha muamala wa kuishi na jirani, akafundisha kila kheri, hakuna iliyobaki ila aliifikisha kwa umma wake. Kwa hiyo hayo tuyafanyie kazi aliyofundisha Mtume alayhi salatu wasalam. Wayatruku ma naha anhu min albatil, na tuwe tayari kuyaacha yale yote ambayo aliyakataza Mtume alayhi salatu wasalam katika batili, mambo ya batil aliyokataza tuwe tayari nasi kuyaepuka. Hiyo ndio maana ya ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Jambo la nne, tasdiquhu fima akhbara bihi min alghuyubi almadhiya walmustaqbila, kumsadikisha Mtume Muhammad kwamba ni mkweli juu ya yale yote aliyoyatolea habari katika mambo ya siri yaliyopita ama yaliyoko mbeleni. Kama kuna vitu alivyozungumzia vya nyuma kabla ya ujio wake, masala ya Nabii Ibrahim, masaili ya Nabii Suleiman, masaili ya Nabii Nuh, masaili ya Adam, habari zao zote alizozungumzia za vitu vilivyotangulia, habari ya Ashabul Kahf ni vitu vya nyuma hivyo, ukubali usadikishe kwamba ni habari za ukweli. Wal mustaqbila, na majambo ya mbele, habari za kiyama, habari za haud, habari za pepo, habari za moto, zote hizi ni habari za ghaib.
Anatakiwa Muislamu azikubali kwa sababu kazitolea hayo Mtume alayhi salatu wasalam. Alama za Kiyama aliyozungumzia Mtume ukubali, masaili ya Dajjal ukubali, kwa sababu kayatolea habari Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namba tano, mahabbatuhu, ipatikaniwe mapenzi, kumpenda yeye Mtume. Wewe Muislamu umpende mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ashaddu min mahabbati nafsi, tena mapenzi makubwa zaidi ya kuipenda nafsi yako mwenyewe. Naam. Walmal, na zaidi ya kuipenda mali yako, biashara yako. Walwalad, na unavyowapenda watoto wako. Walwalid, na namna unavyowapenda wazazi wako zaidi ya wazazi wako. Wannasi ajmain, na watu wote. Mtume awe nambari moja kwenye mapenzi kulikoni watu wote, hata nafsi yako, hata mali yako, hata watoto wako, hata wazazi wako, na hata watu wengine wote, si mke wako, si mjomba wako. Mapenzi ya mtume awe juu ya hao watu wote, sallallahu alayhi wasallam. Na mapenzi yakiwa juu kiasi hicho, ndio pale utatanguliza kheri. Ikiitishwa sadaka ya kusimamia da'wa ya kumtangaza Allah na mtume wake, hautoangalia school fees kwanza, hutoangalia rent kwanza, hutoangalia ration kwanza. Utasema hii 500 naitoa fi sabilillah, isimamie da'wa, akatangazwe mtume alayhi salatu wassalam, watu wakafundishwe sunna ya mtume alayhi salatu wassalam. Hapo itakuwa imedhihirisha mapenzi ya kweli. Kama leo ukipiga mfano wa walevi, namna wanavyopenda mvinyo wao na ulevi wao na pombe zao, wanatanguliza pombe kuliko kila kitu. Afadhali anywe pombe lakini akae njaa. Anaweza kuacha mke na watoto ndani ya nyumba analia njaa, yeye pesa akaenda kanywa pombe. Kwa hiyo ile pombe ina mapenzi makubwa kwake zaidi hata kula. Sipigi mfano huo, naonyesha kwamba unapompenda mtume mapenzi zaidi ya nafsi yako, zaidi ya mali yako, zaidi ya watoto wako, zaidi ya wazazi wako, zaidi ya mke wako, bimaana hata kwenye infaq ikija masaili ya dawa akafundishwe, zikazungumziwe habari za mtume, mafunzo ya mtume akazungumzwe, aya za Allah zikatangazwe, utatukua 1000 yako itazame, useme 300 nitoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi acha nibaki na hii 700. Hii 500 nitoka kwa ajili ya Allah, acha nibaki na hii. Hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba mtume alayhi salatu wasalam. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Masahaba wa mtume wakitanguliza zaidi hata nafsi zao, hata kama hicho kitu kwao wao ni special, ni maalum, wanakitoa kwa ajili ya Allah. Na atakayeepuka uchoyo wa nafsi yake, huyu atakuwa miongoni mwa wale waliofaulu. Kwa hiyo mahabbatuhu ashad min mahabbati nafsi, mapenzi ya kumpenda mtume awe makubwa zaidi kulikoni ya kuipenda nafsi yako mwenyewe. Walmal, na mali yako, walwalad, na watoto wako, walwalid, na wazazi wako, wannas ajma'in, na watu wote. Namba sita, taqdimi qawlihi ala qawli kulli ahad, kutanguliza kauli yake mtume, kutanguliza neno la mtume juu ya neno la mtu mwingine yeyote, si la mwanachuoni, si la yeyote. Ikija hadithi ya mtume alayhi salatu wasalam sahihi, kauli ya Ibn Baz, kauli ya Uthaymeen, kauli ya Shinqiti, kauli ya Ibn Kathir, kauli ya mwanachuoni Fauzan, kauli ya yeyote, Ibn Qayyim al-Jawziyya, ya Shafi'i, ya Ahmad bin Hanbal, kauli ya yeyote inakaa kando, Tunatazama hadithi na kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam, wala amalu bisunnatihi, ili kuikamilisha shahada ya anna Muhammadan rasulullah ni kufanyia kazi mafundisho yake, sunna zake Mtume. Ametuhimiza ifu lihya, ateni ndevu, leeni ndevu, fugeni ndevu, waqasu sharib, na mupunguze masharubu, sio kutoa kabisa, yapunguzwe tu. Tunafanyia kazi sunna hiyo. Miongoni mwa sunna, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salat au wudhu, lau nisingepata mashaka na uzito kwa umma wangu ningewaamrisha wapige mswaki kila wakati wa sala maudhu. Kwa hiyo hii ni sunna, Muislam shikilizia mswaki wako kila wakati. Saum ya ithnain na Alhamis, alaikum bisawm fa innahu la mithla la. Tunasema shikamaneni na funga, kwa sababu hiyo funga haina mfano wake kwenye malipo, ina malipo ya ajabu. Kwa hiyo Muislamu ashikane na ibada ya saum, si Ramadhani tu. Ikija Ashura Muislamu afunge, ikija yauma Arafa Muislamu afunge, ikiingia Jumatatu Alhamis Muislamu afunge na mfano wake. Hapo ndipo itakuwa Muislamu amethibitisha shahada ya anna Muhammadan Rasulullah. Kwa hiyo zile sharti saba za kukamilisha la ilaha illallah zishikilizie, ewe mtazamaji mpendwa, ili ukutane na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na taarifu hizi za shahada anna Muhammadan Rasulullah zishikilie ili usadikishe kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Usipingane na yeye, usiende kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidi kutekeleza uliokuwa usawa kupitia mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muktadha ambao ni maana ya pamoja yaliyokusanya shahada la ilaha illallah, maana ya pamoja tunaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa tarku ibadatu ma siwa Allah, ni kuacha ibada ya yeyote asiyekuwa Allah, sio rohani, sio subiani, sio makaburi ya mawalii, sio mizimu, sio kwenye mapango. Ibada zote hizo za eka shilingi 7 nyeusi pale kwenye ile sinia, lete na mbegu saba, na piga magoti pale, zungumza matatizo yako yote hapo, kisha eka na ubani. Ibada hizo za mashaitani tuziepuke, ili kuikamilisha la ilaha illallah. Tarku ibadatun ni kuacha ibada masi wallahi, isiyokuwa ya Allah. Sijui inafahamika hii. Leo mtu anafika pahali kuna jinyoka mtu ameliweka, linawekewa udi, linakuja, likija linainua kichwa, unaambiwa sasa sema shida zako. Jinyoka hilo ni jini. Mtu anaongea mpaka machozi yanamtoka, na anaweka na manadhiri na maahadi mbalimbali hapo ya makafara atakofanya ili mambo yake yawe. Mwingine anakwenda anapatwa kiatu, zungumza hapa haja zako zote, kisha kitupe huko msituni.
Yale yote yaliyokusibu azungumze hapa, mimi ni mgonjwa, mimi nina uchumi mgumu, mimi nina watoto wagonjwa, yote alalamike hapo mpaka matozi yamdondoke, kisha mbwa tupa shida zote na kiatu hicho. Wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maana pamoja ya neno la ilaha illa Allah, tarku al-ibada, ni kuacha ibada ma siwa Allahi, isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alitakiwa kumbe mtu aamke nyumbani kwake usiku, asali rakaa zake mbili, anyanyue mikono yake kwa Mwenyezi Mungu, ashtakie majambo yake yote hapo sasa. Sasa hapo ndo matozi yake yadondoke, kwa sababu mja anaponyanyua mikono yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anaona haya kuiregesha zero, an yarudahu masifran. Mtume anasema Mwenyezi Mungu anaona aibu kuiregesha mikono hiyo zero bila ya majibu. Leo mtu anachukua dua hiyo na ibada hiyo anaielekeza kwa mashaitani wa kijini. Wa annahu kana rijalun min al-ins yaudhuna birijali min al-jinn fazaduhum rahaqa. Kisha anapaka kitu sasa, baada ya upuzi wake anapaka kitu hiki, ukifika nyumbani kiweke kwenye kipembe cha nyumba pale chumbani kwako pale, au kwenye room hiyo unaitia kufuli, haifunguliwi, yeyote asifungue. Kila siku nenda hapo ndani ya chumba chako, zungushia unga hiki chombo hiki kizungushie hii powder hii, alafu fukiza, alafu toka sasa kinyume nyume. Masailu shirkia. Na kisha anawekewa shuruti kwamba rumu hiyo hakuna mtu mwingine anayefaa kuona ndani kabisa. Kisha ukiingia huko hakuna kuwasha taa, unakuwa huko wakati wa giza saa 8 za usiku, tena uingie usiwashe taa. Na mashaitani ndio wanataka sehemu za kiza. Kwa hiyo la ilaha illallah maana yake ni kuacha kila ibada isiyomstahiki Allah ambayo haifanyiwi Mwenyezi Mungu. Jamii almabudat, kuvitoroka vyote vinavyoabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kama ni kaburi, ikiwa ni mzimu, ikiwa ni jabali, ikiwa ni shetani wa kijini, ni rohani, subiana mfano wake, sina rohani wangu, tuna rohani wa ukoo, au na subiani wangu, au jini wangu ni mzuri, wanyama wa kwetu wazuri, mimi hatari sana. Almadlulu alayhi binnafi, ambapo jambo hili linaelekezwa, linafahamishwa, linafundishwa na kule kukanusha la ilaha. Wa ibadatullahi wahdahu la sharika la, kisha ibada yote ifanywe kwa Allah, itekelezwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, pasi na mshirika kwenye ibada hiyo. Almadlulu alayhi bilithbat, ambapo hapo unathibitisha sasa kwamba ibada zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa qauluna illa Allah, nao ni kauli yetu tunaposema illa Allah. Fakathirun, ama watu wengi, mimman yaqulaha, wale wanaoitamka hiyo la ilaha illa Allah, yukhalifu muqtadaha, wanakwenda kinyume na malengo yake na makusudio yake. Wengi wanatamka la ilaha illallah, wanakwenda kinyume na kusudiwa la la ilaha illa Allah. Ikawa watu huku kuna makaburi ya mawalii, kuna makaburi ya masharifu, huku kuna masubiani, huku kuna marohani, huku wengine wana mafingo, wengine wana hazma, wengine wana vifudu na mfano wake, kinyume kabisa na mzunguko wa la ilaha illa Allah. Wa haula, na watu hawa waliobeba imani ya masubiani na marohani na nyinginezo, i'taqadu, waliitakidi wakaamini, anna tauhida bid'a, ya kwamba tauhidi ya Allah Tauhid ile tunaizungumza ni uzushi pia, ni uzushi, bid'a. Wa ankaruhu, na wakaichukia, wakaikataa, wakikataza. Ala man daahum ilayhi, wakawachukia wote wanaolingania watu kwenye hii tauhid ya kuacha mambo ya marohani, ya kuepuka mambo ya subiani, kuachana na matalasimu na mahanzma na mfano wake, ibada ya kaburi ukaenao mbali, wakawachukia na kuwapiga vita kwa kila hoja. Waabu ala man akhlasa alibadata lillah, na kuwaibisha, kuwatolea maneno ya kejeli na aibu, kila aina ya aibu kwa kila ambaye kwamba atawaita watu kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu peke yake. Ataneni na ibada za kuabudu mawalii waliokufa na masharifu na ghasia zingine. Rudini kwa Allah, sukumeni maombi yenu, dua zenu na ibada zenu kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ataneni na imani za marohani na majipete ya mvuto na jipete la bahati, kila kitu kielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo itakuwa umeshika kalma la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah ya ukweli. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri, aturuzuku tauba kabla hatujafa. Kwa kila ambaye kwamba atapata risala hii na ashare na jirani wake na rafiki yake, ili waweze kufaidika na sote tuwe Waislamu wa kisawasawa. Ya ayuha alladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini ingieni kwenye mduara wa Uislamu kabisa kabisa. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate hatua na nyenzo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui aliyekuwa wazi. Quran. Insha Allahu taala, kwa kikao hiki cha leo cha dakika 27 mpaka 28 au nusu saa kwa jumla, Mwenyezi Mungu atubariki na tuafi. Nukta ya pili ambayo ni tambihi, ni jukumu la kila Muislamu kusapoti dawa kwa misafara ambayo kwamba tunaipangilia ya kwenda mashinani, vijijini, sehemu ambazo kwamba ulingano ni ngumu huko. Tunaweka paybill hapo, unaiona. Toa sadaka yako, ambayo sadaka hii itasimamia maandalizi ya misafara ya kwenda kulingania umma. Na ukifuatilia kwenye chaneli hii, hiyo misafara utakuwa unaiona wewe, unashuhudia. Kwa hiyo tanguliza sadaka yako hapo, hiyo paybill ambayo iko hapo, tanguliza sadaka yako, 500 yako, 1000 yako, 100 yako, 50 yako, hata shilingi 10 utakayotuma itasaidia kwenye kuimarisha na kusimamia misafara mbalimbali ambayo watu wanatoka kwenda kulingania umma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sura Ahzab anatuambia alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Mwenyezi Mungu anawasifu wale ambao kwamba wanafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, risalat, barua za Allah. Barua za Allah ni Qur'ani, unafikisha aya mbalimbali kwa umma. Mwenyezi Mungu anawasifu wayakhshawnahu, na ikawa wao wanamwogopa Allah peke yake kwenye dawa yao, na hawaogopi mwingine isipokuwa Allah. Hawastopishi kwa neno lolote, hawarudi nyuma kwa kauli yoyote wala kitendo chochote kwenye jambo zima la kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa billahi hasiba, ay wakafa billahi muinan nasiran wa muina, na Mwenyezi Mungu ndiye anayetosha kuwa mwenye kunusuru dawa yake na kwenye kutoa sapoti ya dawa yake. Kwa hiyo wewe Muislamu unayeona ujumbe huu, ukiona kwamba kuna haja ya kutoa senti yako sadaka ili kusimamia misafara mbalimbali ya kidawa, ni kheri juu ya nafsi yako. Na ukisema bana sifanyi, wewe usifanye, Lakini dawa itaendelea na misafara itakuwepo, kwa sababu ni amri na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasara ni kwako, kwa sababu unakosa fadhail, wewe ndio unakosa fadhail. Lakini eti dawa isiende? Dawa wallahi itaenda tena vizuri, tena vizuri tu. Tarehe 10 mwezi wa 7 insha Allah taala, kama tuko hai, tutakuwa maeneo ya Vinyunduni, Kinango mbele. Kusudio ni kwenda kuwaambia watu amesema Mwenyezi Mungu, amesema Mtume. Ambaye ana mashakili kwenye ibada yake ya swala tumweke sawa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ambaye ana mashakili kwenye ibada zake mbalimbali atauliza maswali atajibiwa. Kama umechangia utapata ajiri kwa Allah. Ukiona senti zako zitamu kula, kula mwenyewe, ziate zirithiwe, zikuliwe mugoka na miraa ziate, lakini mwisho wa siku wewe ndio utakwenda kuulizwa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah walitanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mulioamini mcheni Allah na muzitazame nafsi zenu zimetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wewe umetanguliza nini? Swala, funga, umetanguliza nini? Kuna harakati gani umefanya ya kuiendeleza dini ya Allah, ya kuisukuma dini ya Allah? Paybill iko mbele ya macho yako, ukitaka tanguliza, usipotaka acha hivyo hivyo, lakini ipo siku, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, kila nafsi itaonja mauti na hakika mutalipwa ujura wenu, malipo yenu, juhudi zenu za vitendo siku ya nini? Ya Kiyama mutalipwa. Kwa hiyo ukifanya utalipwa na Allah, sio sisi, wala usisubiri tukusifu. Wewe toa tu kwa ajili ya Allah na utakutana malipo yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta ya tatu, usipoteze juhudi ya vitendo vyako kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama umesibiwa na matatizo yanayofungamana na mashaitani au uchawi au hasad, ukakimbia hospitalini, ukafanya na vipimo, ukapigwa na picha mbalimbali, scanning zote zikesha, matatizo hayaonekani na unaumia kwa maumivu ya maradhi, wasiliana nasi kwa nambari ya simu iliyoko hapo kwa kupata tiba za Qur'ani na Sunna. Ofisi yetu kuu ikiwa katika barabara ya Shell Beach, New York, Likoni, Mombasa County, na nyingine ikiwa pale barabara ya mchanga Ujamaa kuelekea Shonda mwisho wa Kabro, iko pale Kauthar Ruqya Center. Utampata brother pale ndugu Arafat Abdullah, utasaidika. Sehemu nyingine ya tatu tunapatikana pale Kombani, hiyo ni Kwale County hiyo, kwa watu wa Maganyakulo, kwa watu wa Kombani, watu wa Ukunda, watu wa Kinango, watu wa Kwale, watu wa Vuga, watu wa Tsimba, fika Kombani, opposite kwa mzee Hamisi. Piga simu nambari hiyo hiyo, utapata huduma za kisheria. Mtume anasema a'ridu alayya ruqakum la ba'sa birruqya ma lam yakun fihi shirk. Utasaidika. Wa akhiru da'wana anilhamdulillah rabbil alamin.